Suala la unywaji wa pombe haramu nchini limekuwa tatizo kubwa ambalo limeathiri Wakenya wengi na familia nyingi. Watu wamepoteza maisha yao, wameathirika kiafya, wamepoteza kazi na hata wengine wamekosana na jamaa zao kwa sababu ya pombe. Licha ya serikali ya Kenya kufanya juhudi na kampeni za kukomesha unywaji wa pombe haramu, bado visa vya watu kuuza na kunywa pombe haramu vinaendelea kuripotiwa kila kuchao. Je, ni nini kinachangia ama kwa nini watu hubagia pombe haramu licha ya kujua madhara yake? Habari yako na kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Dibala Baraza.
Na unahisi ni kwa nini kuna ongezeko ya watu kuendelea kukunywa pombe haramu hata baada ya majaribio ya kukomesha?
Ni kwa sababu hiyo pombe haramu venye inatengenezwa kwa njia ya urahisi na bado ni cheap. So ndo maana inakuwa ni watu wengi wako idle. Ndo maana wanajikuta kwa vitu kama hizo, kwa sababu hiyo pombe iko cheap, inatengenezwa kwa vitu, yani kwa vitu si poa, na bado ni yani kwa raia inakuwa hiyo ndo kitu ya kutoa stress na kwa haraka. Hata ukiwa na 100 bado unaona unaweza pata nini? Unaweza pata steam.
Majina naitwa Jesse, huku mtaani ni Tafantan. Watoto yani hiyo venye iko ni Juma Sansi wameweka kwa mfuko. Au uzaji wa hii pombe haramu wameweka kwa mfuko. Yaani Sansi kuja pale badala ashikia watu, anaweka kwa mfuko, anapigwa do yake, shughuli inaendelea kama kawaida.
Mimi naitwa Weche, lakini sasa huku mtaani naitangwa Bush King. Hii story ya hii pombe haramu inatokea, hiyo story ina interfere ni ati unacheki story ya corona. Story ya corona jo imekuja iliharibu mambo. Sasa unapata kama msee, sasa mtu anapiga mjei yake, hezi afford ile pesa kwenda kushika mzinga, unacheki. Sasa inabidi jo wake hata kama ni hiyo swako nao anaenda hivyo kwa mapima na jengo anaenda kwa amocho, unacheki. So unapata ile kitu mlevi anakuaga ni ati haizi afford hiyo pesa kwenda kushika mzinga ama taska, unacheki. Sasa inabidi anaendea tu lenye kwa karibu, hata anasema alama baadaye, hapana tambua lawama. Cha tu iko tu vile itaku.
Ni kwa sababu chang'aa na karobo zilifanywa legal na serikali ya Kenya. If you read the constitution, right or wrong, Muratina is legal, Miraa juice is legal, Karobo is legal. Chang'aa comes from Western, inakujaga kila siku na ina manufacturiwa everywhere. Kwa hivyo unywaji wa pombe hawezi isha, ni kujaribu control because drugs is a problem in Kenya, not just in the slums but everywhere in Kenya. I've also been to rehab, but the choice is yours. If you're forced, you'll never change. It's your own will. You chose to smoke, you chose to drink, you chose to smoke bhang, it's your life. Only God can judge, I can say that.
Mi kwa majina naitwa Shakur Escobar. Hiyo ndio jina natumia kwa mtaa. Sasa hiyo ndio najulikana nayo. Mi kwa maoni yangu naweza sema pombe haramu watu wanaikunywa sana juu hiyo ndio inapatikana haraka na ni cheap kwanza, kitu ya kwanza. Hiyo ni cheap na ni affordable, unaona? Ndio maana watu wanaikimbilia haraka. Shindo ende kwa baa utumie pesa mingi ni unaweza ipata na shilingi 10 mbao. Na venye watu husema ulevi ni ulevi, ati pombe ni pombe. Sasa ndio maana watu wanaikimbilia sana.
Mi naitwa Dominic Kuria, ninakaa hapa Mbulubulu, nimezaliwa pale Maringo. Sasa ile maneno yote hiyo kama hiyo ya pombe huko nilianzia kwanza nikiwa mtoi. Ongezeko ile ya watu kukunywa pombe haramu ni wengine wajitajirishe, na kwanza wao wenye wanajua mahali inatoka wako serikalini. Juu uongo ndiye imemaliza hii Kenya yetu. Juu mahali unafanya unakuta hata mtu ati mahali pombe imeua na watu wameenda wamepewa ile wanapewa shilingi hata kidogo, hiyo maneno unasikia imetupiliwa mbali. Sasa ile yaweza tusaidia kwenye hii mahali tumefika ni wale wenye wanatengeneza hiyo pombe, juu tunawajua, tukisaidiwa Sisi tunakaa na wao, tuende house to house, yaweza kuwa tunasaidika. Juu kama saa hizi hiyo pombe sio ati ni mwenye anashinda anaiuzanga, ni mwenye anajiweza kabisa. Juu anajuanga sio ati kitu mzuri anafanya aje. Sasa ile mambo yaweza kuwa mzuri sana ni kukiko, yani kama chief wa hiyo area ndio askari wale wanakuanga juu ukitokea masaa zingine au masanse ndio wanachukuanga nini, na sio ati hatuwajui, ni watu tunajua. Sasa ile kitu yaweza tusaidia kwenye hiyo pombe haramu ni wenye wanatengeneza, tuanzie hapo, na mimi najua yazaisha. Na kama saa hizi unadhani ati vilabu zilifungwa, vilabu ni milango zilirudishwa, vilabu watu wako ndani. Kwanza saa hii ndiye tunakunywa mzuri sana juu hakuna masaa, usiku mchana, pombe ni wakati yote. Sasa ujue saa ile ilifungiwa juu hakuna anasolola, hata hiyo haramu saa hii iko kwa vilabu. Unakuta hata zingine inauzwa na karatasi, ingine unakuta chupa zingine hata huzijui lebo zake. Sasa ile kitu muhimu sana na ile kitu yaweza tusaidia ni tuombe sana na tujue na tuelewe mali kwenye hiyo pombe wenye wameanzia, wenye wanayo na tunawajua, sio ati watu hatujui. Na ukienda kuongea ongea kwanza area ile huko unakuta wengine wameshonwa mdomo. Najua ya watu siku hizi, ukitaka mzuri usiogope mtu, ogopa Mungu. Juu hata hiyo serikali unakuta wenye wako jela wamejaa, sio ati wameharibu. Hapana, juu kama mwenye hiyo pombe anatengeneza huo ako juu hivyo, akishikwa apeana ngiri 100, si ameachiliwa? Sasa ile kitu yaweza tusaidia sana ni watu washikane. Juu tukituma ati wewe unasema serikali ndiye imechangia, wewe ndiye serikali ya kwanza, na wewe ndiye waweza tusaidia kutuambia ni aje tuweza saidiana tumalize hiki. Juu kama saa hii moto itokee hapa, tutaita serikali izime? Kabla tuite, ni sisi tutaanzia. Sasa hii moto ya pombe ile yaweza tusaidia sana ni sisi wenyewe tuanzie kuipima kwanza. Ujue saa hii hakuna mtu wa kunywangi, unakuta kwa mboma baba, mama, mtoto wote, juu hata iko wapi? Iko kwa nyumba. Sasa kitu wewe unajaribu upigane naye, huwezi pigana naye ikiwa na neiba yako, na huwezi pigana naye ikiwa serikali isimami. Ile kitu yaweza tusaidia sana ni serikali ikue haikuli hongo. Hiyo maneno ikiisha hongo, mambo itakuwa mzuri sana ya hiyo pombe.
Na kwa nini bado watu wanatumia pombe haramu kama chang'aa na bado wanajua madhara yake?
Gavani imeregea pande ya kuchukua ushuru, unaona. Sasa yani mali kama huko au ni kuja tu kuchukua ushuru, lakini hawezi angalia maisha ya Mkenya ile, yani ule mwenye ako chini hawezi, yani hawaangalii ile pombe pia unakunywa ni pombe pia iko poa ama ina madhara yake, au ni kuchukua tu doka wameingia.
Sasa ile harakati yenye mtu ashaionja hiyo pombe mara mbili tatu, au kama anakuwa addicted sana nayo, unaona? Sasa inakuwezi sasa nikiwa hivi sasa nimeamka asubuhi, yani si feel na feel kama vitu zinanitokea huku nini. So mpaka mtu kaa huyo aende tu amochoke, yani apige hizo vitu zake. Ndio asikie ako sober.
So ile sisi kama jamii tunafaa tunashikana, unacheki. Kwanza makarao wa siku hizi kwanza ni mabani, wamadi wameongo, unacheki. Badala karao ende pale hivi kwa kugala ashike hao wasee, anaenda pale anajengwa anapatiwa ushu nini, anaenda anapatiwa tunaitangaje, anaenda anapigwa za macho chini ya maji, unacheki hiyo maneno anasare. Sasa ndio kitu inaleta hiyo ugomvi yote. So sasa community tunafaa tunashikana, unacheki. Tunafaa tunashikana na hadi huyo mkubwa wa mambanga, huo makarao, tunaenda pale ndo pia anajua hii maneno.
Chang'aa watu wanaipenda juu inakuja in two types, virgin or kawaida or bikra as they know it. Chang'aa inatoka Kisumu, inatoka everywhere, inatoka everywhere. And it's manufactured in Kenya. So it should be made legal so that, but the effects are very bad. Some have lost their eyesight, some wamefura, and it has led to many deaths. Hata ukiangalia huku, angalia tu.
Or you want me to take you to a chang'aa den right now? Ujione what is going on. Inatu affect huku hapa, lakini sasa chief na polisi wanahongwa, wanaendeleza hiyo biashara. Tutafanya nini? If the government knows, it's my choice. I'm over 18, I can afford a drink. I'm not answerable to anybody but myself and to my family, and I have responsibilities which I fulfill. The rest, if you want to die quick, take chang'aa. If you want to go mad, use all of them. The choice is yours, but you'll end up in a mental institution, a rehab, which, by the way, doctors are making a lot of money for something very small. I'd advise you to take a walk to Mathare Hospital. Any day, questions will be answered.
So jo, hiyo inaingilia tuseme ile yenye uko addicted nayo. Kuacha pia ni ngumu, unaona? Isha kuingia. Alafu hiyo ndio unakuja unaona inakupea steam sana kushinda hii pombe ya kawaida. Na ni ukweli ina steam sana hiyo, ndio maana watu wanaikimbilia hivyo na wanajua inadhuru kitu kaa hiyo.
Wanatumia hiyo pombe haramu juu saa hii mashida zile ziko Kenya. Inakuwa kama vile uliona ati tumepewa pesa ya corona, si ilikuliwa yote. Sasa ile mambo iko hiyo ya kufinyana kufinyana ndiyo imefika wapi? Juu mlevi yule alianzia pombe anafika kiwango hawezi kunywa hiyo ya bei juu hana ndoo, na juu anataka ati steam, unakuta amejiingiza wapi? Na ujue kitu moja, akikunywa leo kesho anakuwa addicted. Sasa ile kitu iko shida sana ni juu amezoea haezi. Na lakini akienda aikose atafanyaje? Si ataachana naye. Sasa ile kitu mzuri sana ile ya kuchangia ni watu washikane na wenye wanaitengeneza, ikiwa ni area ati na mtu na kwanza wengi hata ni nyumba wamekomboa ya kufanyia hiyo biashara, si hizo mambo zinaweza ondolewa zote ikiwa na nini na watu wakishikana wenye yani raia itawezekana, lakini ikisemekana ni yao polisi tu, hakuna kitu inafanyika juu wao ndiye wataenda wapewe hongo, hizo mambo ikuwe aje? Sasa ni aje waweza saidia ukitu ni kama kwenye kunaibwa utume bado wezi, itakuwa aje? Si itaibiwa yote. Sasa ile itakuwa itusaidie ni sisi wenye nini, tusaidiane juu hata sisi bado vijana wataisha baya sana, juu hakuna na tena mambo ya kijob kikazi, ile watu wako wanatuongoza au wanataka wanahitaji hizo kula zetu, wakiwa wanatushikanisha mambo ya development itakuwa nini? Juu watu idleness ndiye imetuma kwanza sana hiyo pombe ichangi. Juu mtu akiwa busy hata ikiwe pombe iko nini hawezi kunywa mchana, lakini akiwa idle ndiye akili yake inapiganga tu akunywe are, na sio anarewa. Kwa nini anarewa? Ati afikirie hizo shida zimeisha. Hakuna shida zinaisha. Akiwa ikishuka ndiye shida anakutanga ingine mingi. Unakuta mtu amerudi kwa nyumba ameuza TV akakunywa nini hiyo pombe. Sio kesho akiuza TV leo, kesho auze kiti, kesho kutwa atauza nini?
Na sisi kama Wakenya pamoja na the government tunafaa kufanya nini ndo kukomesha pombe haramu kabisa?
Gava irudishe watu wera. Hizi kazi za mkono, hizi shughuli za kama NYS, watu tu warudi tu wera. Ndio itapunguza vitu kama hizo. Juu watu sasa wako idle, corona, watu wako indoors, unaona. So ukijikuta na kitu kama mia nini, unajikuta unaingia kwa vitu kama hizo. Kwa sababu hiyo pombe ni cheap, unaona. Sasa watu ukiwa idle ukijipata uko na 200, lakini kama uko kazi, vitu kama hizo haziwezi fanyika. Ni venye watu wako chini na kuna do. Kama tunaweza enda kuongelesha hawa watu, lakini itakuwa ngumu kwa sababu hiyo ishakuwa life yao, unaona. Sasa hiyo labda kuwasaidia tu ni tuongee na gava wachore job, hiyo tu ndio kitu kubwa.
Tunafaa tu tunashikana, tunakuwa strict kuwe hadi saa hii Hadi unapata mtoto wa class 8 anakunywa pombe huko chini na anauziwa. Sasa inafaa tunakuwa strict videli, tushikane na masanse nini kue ule hata kani ule mama wa chang'aa pale tumtoe hapo za kimacho ngumu. Unaona? Yaani tukishikana na masanse kwanza ndio itakuwa fiti juu tukishika mtu pale hata tukimletea ama tukija na masanse atakuwa anaona hii shughuli tunaimaliza. Hivyo tunaweza imaliza yani. Yaani tukue strict mbaya, tusaidiane na watu. Juu kwanza hiyo pombe haramu si fiti, jani japimwa, ndio hata maana kuja inaua watu bado. Unaona?
So kitu gava ilikuwa inafaa ifanye ni ati inafaa kitu ya kwanza hii gava jo iache corruption. Kama si corruption tunaweza enda mbali. Lakini sasa kuna corruption ndio maana hatuendi mbali, hatuwezi enda far.
So jua sisi kaa jamii ni kucreate tu kitu kaa hiyo awareness hizo, to spread hiyo message, hiyo pombe haramu si mzuri. Alafu pia to create hiyo job opportunities, vitu kaa hizo. Vitu kaa hizo wenyewe zinaweza fanya mtu anakuwa active, yani ufikirie hiyo mambo ya pombe ukiwa kitu unafanya. Juu watu wengi by the way wenye wanakunywa hiyo kitu ni watu wako idle. Unapata mtu amelala hapo siku mzima, ameshinda hapo bado mchana yote, unajua lazima tu utumie. Sasa hiyo ni kuja na watu wako idle sana, na hiyo ni to create tu job opportunities kwa mtaa. Juu mtaa pia unaona tuko idle, hata sasa hivi tumetulia hivi hatuna shughuli. Alafu sasa ingekuwa mtu kaa pia mimi niko addicted na hiyo kitu na nina mbao. Ndio kushinda nikae hapa na ungusa hapa, sina kitu ya kufanya, niende nijifiche huko chini nitumie. Sasa inaingilia na hiyo hatuna kitu ya kufanya, hiyo idleness. Tukaa hiyo.
Sasa ile mimi naweza omba sana kwangu ni watu washikane, wakishikana waende hiyo pombe juu wanajua mahali inakuanga, waende huo mwenye anaiuzanga hata anaambia, aweza ambiwe ukikosa ukiendelea na hii maneno, si wenyewe ndiye tutachukua sheria mkononi mwe, na mimi najua yaweza kuwa mzuri sana.
Ni mapendeleo ya Wakenya wengi kuwa sisi kama jamii tutaungana na serikali ya Kenya ili kukomesha uuzwaji na unywaji wa pombe haramu. Christabel Kalunda, Runinga ya EBN, Nairobi.